Kabila gani anakuwa president. Kitu tunajali sana ni kama anatusaidia ama hatusaidii.
Walienda wakamchukua wakamfanyia tu first aid, akarudi kwa nyumba, alikuwa dawa
Mimi ninataka niwaulize hivi, nyi wenye mna travel na mimi, rais akiwa wa kabila yako kuna kitu inakufaidi?
Nimefika kwa nyumba kutoka Utawala, nimefika kwa nyumba saa
Saa hii kuna watu wa kabila zenu wamewekwa kwa serikali, kuna kitu itakusaidia?
9 ndio nikampigia simu, hajaamka huko wazima.
Will it help you get a job? Will it help you start a business?
Huko wazima saa wamempeleka kwa
Rais alisema hivi, wacha niiseme kwa sauti yake.
naona sijui anaenda Ulaya, ameenda Uganda, akienda mtu watu wa nini,
Sasa hawa mama mboga na hawa watu makanga na hawa vinyozi na wale wabeba beba, sasa hawa wote wanaweza kukopa deni ya serikali bila interest ili waweze kujiinua.
hata ndo
Hebu nione hapa nani amepokea hiyo deni ya serikali bila interest? Kuna mtu hata mmoja amepokea? We need to reach a time mahali tunamaliza uongo kwa siasa yetu. Mimi sitaki kiti na sijakuja campaign. Si ati kuna kiti ya siasa nataka, na si ati kuna kitu nilikuwa nimekosa. Hata leo asubuhi nimetoka K24 TV nikawacha gari yangu na driver hapo nje, kwa sababu najua DCI wanaweza nifuata. Kapiga raundi, kakuja nikaingia mat. Lakini nina take hiyo opportunity as a person mwenye amekuwa na hiyo bravery ya kuongea, especially sahii wakati watu wanashikwa na wanauawa. Msituone sisi vijana wa Kenya kama maadui. Hawa watu wamesoma na hawana opportunities. Hawa watu wako na brains, lakini wanaambiwa waende wakajenge nchi zingine, ati watalipiwa fare ya ndege. Mbona tusi improve Kenya yetu, to grow country yetu hapa? Nyinyi venye mmenisikiza mpaka saa hii, hii akili mnaweza taka iende kujenga London ama ijenge Kenya? Wanaambia mzazi, wewe ulipeleka mtoto university ukauza hadi shamba, haezi pata kazi. Saa hii kazi unapata kulingana na mwenye unajua. Ni poa sana sisi kama Wakenya tufike ile point yenye tunasema hapana, mahali imefika imetosha. Sasa hatujali kama rais ni Muhindi ama ni Mkale ama ni Mkisii ama ni Mkikuyu. At the end of the day, hata kama ni wa kabila yangu, hakuna kitu ana change. Bora anaweza change life ya watu ikuwe better, ni vizuri. Nani hapa anaweza niambia project moja yenye serikali imefanya yenye haikuwa ya wizi? Moja tu yenye haikuibiwa. Hiyo ilifanywa na hakuna pesa ilipotea. Gani? Wamewaibia hapa town. Mtu anakunyang'anyanga simu alafu anakukimbiza akisema wewe ni mwizi, si ndio? Imagine anakunyang'anya simu alafu badala ya kutoroka anakukimbiza akisema mwizi, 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 lakini juu hamjasikiza ni nani mwizi, mnakimbiza huyu alafu huyu anapotea. That is what our politicians are doing to us. Wametuibia alafu sasa wanatukimbiza kwamba sisi ndio wezi. Itabidi sasa Kenya yetu ichange. Na sisi kama young people, mi hata sitaki kiti na rais, na sitaki pesa. Mi nataka tu opportunities. Mimi for example, wacha niwape example moja tu mzuri. Bank zetu sahii hazitaki kutupea do. Kama umaienda kuomba loan kwa bank, umegundua loan application sahii zinakataliwa sana, lakini at the end of the year kila bank imeunda faida. Wanaundaje hiyo faida? Wanakopesha pesa serikali at a very high interest rate, alafu wanakula hiyo interest rate. So sahii hakuna pesa ya kukopesha wananchi. Mbona kusikuwe na loan ya mavijana yenye iko capped at 5%? Una borrow, unanunua kama ni pickup, unafanyia watu transport, unalipa. Hii vitu yote kwani haiwezekani? Si vitu inawezekana? Our country has enough resources for everyone, msidanganywe. Tuko hadi na dhahabu, tuko hadi na cobalt, tuko hadi na chromium, tuko hadi na tungsten, tuko na madini hapa Kenya, a lot of it. Sasa imeweka Joe in charge of mining. Gold ya Kenya inamainiwa pale Narok na Migori, inapelekwa Tanzania, inauzwa kama gold ya Tanzania. All our gold, kulipatikana mafuta Turkana. Mbona bado unanunua mafuta kwa bei ghali? Mafuta ingekuwa rahisi hamngelipa hii fare yenye mnalipa sasa hivi. Na tuko na petrol, why? Kwa sababu resources zetu hazitufaidi. Na msione hawa wazungu wanakuja Kenya kama investors ati ni marafiki. Some of them are not our friends. Pesa yenye imeibiwa Kenya inapelekwa nje, alafu mtu anatafutwa kwa sura ya Mchina ama sura ya mzungu, anakuja sasa anafungua kampuni hapa, wanafanya money laundering ya pesa yetu yenye imeibiwa kutoka hapa. Our country has reached a point where it needs to change. Na hiyo change iwezi anza na politicians. Wamekula wameshiba.
Hawezi ongea, itabidi hiyo change ianze na wewe. Sawa sawa. Kama parliament yetu ingekuwa inafanya kazi, haingebidi tuende kwa street. Parliament iko na power ya kuimpeach cabinet secretary, iko na power ya kuimpeach deputy president, iko na power ya kuimpeach president kama amevunja sheria. Lakini parliament yetu wamenunuliwa like prostitutes. Mi hata nilisikia ati parliament ati walikuwa wanapewa milioni mbili mbili wapigie finance bill. I am 100% sure hakuna mbunge alipewa milioni 2. Our members of parliament are cheaper than 2 million. Mimi nimeattend mikutano mbili State House. Moja ilikuwa State House Nakuru, ingine ilikuwa State House Kisii. Na siwezi danganya, I'm a Christian. Members of parliament were fighting for food pale kwa buffet. Walikuwa wanapewa kila mtu 40K 40K, ati hiyo ni ya mafuta. Our members of parliament have become like very cheap. You can just buy them. Na shida sasa wameteka advantage of vijana wetu wenye hawana kazi, wanakuja wanatulipa so mbili, tunawasherekea, na hiyo pesa wanatupea ni yetu. So itabidi wewe kama Mkenya uende ujifikirie sana. Sio kila mtu ako na nguvu kama yangu kutokea kwa maandamano. Wengine wenu mko na stress ya kutosha. Maloni zinakusumbua, landlord anataka kufunga nyumba, so hata ukisikia maandamano inakustress hata zaidi. Mi niko na nguvu, mi nitatokea. Lakini wewe mwenye huwezi tokea, nifanyie favor moja pekee. Educate one youth and your parents. Shika tu mrekodie video ama mwandikie text, mwambie a time has reached yenye kila Mkenya ile kitu unaweza fanya kidogo ya kusaidia hii country, wewe fanya. Sawa sawa.